Vyumba vimejaa. Vyumba vimejaa. Astaghfiru. Astaghfiru.
Shehe wangu hata usipate tabu kugonga mzee. Vyumba vimejaa. Yaani kwambia leo sikukuu humo ndani watu wamejaa kibao yani. Yaani humo ndani zasikia kisasi kelele za mijusi tu. Yaani watu kweli kwa na hamu ya kutumia vitanda ndugu yangu. Yaani vitanda leo vinatumika kweli, watu wana ugwadu.
Kwa hiyo watu wamefungua mwezi mtukufu wa Ramadhani jana tu na leo hii wameanza kufungulia maasi. Roho yangu inaniuma sana kuona Mungu wangu anaabudiwa kwa muda, alafu kuna muda anaachwa, anafatwa shetani na anasaulika kabisa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hivi watu hawajui kwamba kuna moto? Au wewe hujui kama kuna moto siku ya Kiyama? Kwa nini mnafanya maasi? Ina maana uvumilivu huu ulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya mwezi kuisha tu vyumba vimejaa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kila sehemu ukipita ya aina hii unaona vyumba vipo karibuni. Lakini leo ni siku ambayo ya kuomba swaumu zikubaliwe. Watu wamefanya kazi kubwa mwezi mzima, watu wanashinda na njaa, wanafunga swaumu shahri Ramadhani, lakini kwa matukio ambayo wanayafanya leo na wanalia kama mijusi kama unavyowaelezea, ni dhahiri shahiri kwamba hakuna hata chungu kimoja ambacho kitapokelewa. Watakuwa wamefanya kazi bure. Hakuna Mungu wa aina hiyo. Hakuna Mungu wa huruma kiasi hiko ambaye wametoka kufanya toba mwezi mzima, jana tu wamemaliza toba, leo wamerudi kwenye maasi. Sijapenda.
Oa, vipi hapo mbona sielewi?
Wala usipate tabu mwanangu, humu vyumba vimejaa.
Da, kwa jinsi nilivyokuwa na ugwadu mwanangu. Da. Da. Mbona kama inaitazation sasa hii mwanangu.
Kwa hiyo hadi wewe kumbe unakuja kwenye sehemu hizi za maasi kuja kuulizia kama vyumba vipo ili kusudi uje kuzini. Shehe Zungu, kwa nini unafanya hivyo? Na kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hata hizo nywele zako ulikuwa hujazisuka. Hebu tazama leo asubuhi umesuka manywele, mtoto wa kiume. Haifai, haifai katika jamii.
Oa, she, acha zesheni basi. Huo mwezi wenyewe unazungumzia wa Ramadhani. Tumuache upite tuna tumuheshimu, hajafanya maafa yote. Tumuheshimu umepita. Kwa hiyo miezi iliyobaki ya kwetu sisi tujilimbwase, tutoe ugwadu wetu. Mbona watu kutuingilia mzee? Oa, ndapata wapi gesi nyingine?
Hapa hapo si jamii unapaona hapa?
Yeah.
Ukishuka chini kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mpili.
Yeah.
Pale kuna gesi. Sema penyewe vyumba vyake vidogo vidogo. Kwa pale kidogo panakuwaga na changamoto kwa sababu watu wanapendaga hapa kwetu hapa VIP.
Yeah.
Ila kule kidogo chunga unaweza kaondoka na wapangaji.
Yaani kunguni.
Unaweza kaondoka na kunguni kibao.
Yaani mwenyewe mwanetu, mwenyewe tunakuheshimu sana hapa. Nyani tunakuja kwa vile ndio mwanetu kuja kuukisha tu. Lakini mwenyewe kuna kunguni kibao huko ndani. Yaani kuna kunguni kibao. Yaani muona hata hivyo mbele vyako kwa uso hivyo ni kunguni hao.
Wewe sio kunguni hizi.
Sasa ni she, acha zesheni mshua.
Mimi ni Zeshen.
Kumbe nini yani?
Mimi Shehe Chagama. Leo naitwa Zeshen mimi.
Hata skating. Usiingilie sana kwenye mambo yetu yani, tujilimbwase wenyewe, tuache tujilimbwase.
Vijana wanapoteza sana. Wanapoteza. Unajua nilikuwa nategemea leo watu watatulia misikitini kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumaliza somo salama. Lakini wapi? Watu wanakuambia kwamba mwezi huo umeshapita, huyu bwana ni mdogo sana. Nimemlea huyu, wakati huo anaua mijusi huyu, anachukua chelewa ile anafunga kwenye kipeni mpira, anachukua chelewa anapiga mijusi, namjua titi for tati. Lakini hebu ona leo majibu anayonipa, haelewi kama mimi ni kaka yake, nimetia sana makonzi. Na wakati huo alikuwa ni kijana ambaye anapenda chuo, kapigwa sana makonzi kwenye tabati ada. Lakini hebu ona leo anavyofanya uzinzi. Dhahiri shairi ananihakikishia kwamba eti mwezi huo umepita, tuache tufanye mambo yetu. Vijana, vijana, vijana. Na kazia. Watu wanamkosea sana Mwenyezi Mungu.
Yani baby mimi nakupenda sana yani. Nakukubali sana baby. Na ndio maana jana mwenyewe uliniambia kwamba baby nimeuona mwezi umeandama.
Ukaanza kulalamika mahitaji yako, oh, mimi sina gauni shoni shoni. Nikasema baby tulia, nikakutumia 50,000 chapu chapu kama umeme. Uliona baby eh? Kwa hiyo sasa yani baby, jinsi mimi ninavyokuelewa yani ni tofauti kabisa na mtu yoyote au mwanamke yoyote. Yani nakupenda kwa asilimia zote 200. Si te mia ha zote 200 ni za kwako mama. Niishi sasa vwenanza kimbombe nifanye baadaye. Sasa unipigie kwenye muda wa saa 10 10 hivi, nikutumirie hela imo uende ukasuke nywele. Ili wakati kesho nakuja nikuone yani babe umependeza, upo kwenye muonekano mwingine. Si unajua tena mwezi huu mzima tulikuwa tumeweka vitu vimetulia kama kwenye friji vile, maziwa umeyaweka yameganda baby, yameganda we. Asa na mimi ndo wenyewe ilikuwa ipo, yani vitu vimeganda. Asa sasa jinsi ilivyokuwa sasa hivi utafikiri sasa ndo friji limekata kwenye umeme, halifanyi kazi. Sasa vitu vinashuka wenyewe, yani kama ni lile ice cream lile barafu limeganda linashuka we, linashuka. Yani baby, kusema ukweli, yani nkuvuziwa ndinga. Yani baby nina ugwadu baby, nina ugwadu. Yani leli lingewiza ukija. Yani baby, naomba yani baby, ngoja nakupigia kwanza baby.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam shehe.
Kwema, naona unasherehekea Idil Fitri.
Ah, haswa haswa kabisa.
Umefunga?
Sio nimefunga tu. Mimi nimefunga vyungu vyote 30. Unaona shehe? Yaani hakika leo sasa ndo tunafungua.
Ni kweli mmefungulia, kwa sababu hata huku nilipotoka nilipita geti nikaona kumeandikwa vyumba vimejaa. Hii ni kuashiria kwamba sasa wananchi mmefungua na mmefungulia maasi. Mnafanya sasa yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, tena mnayafanya kwa bashasha na furaha, mnafurahia. Yani inaonekana huu mwezi wa Ramadhani ulikuwa unawabana sana, na wengine mlikuwa mnaomba kwamba upite, hebu upite kwanza, upite uende huko unapotokaga, sisi tufanye mambo yetu. Na kweli mambo yenu mnayafanya na mnafanikiwa. Mnakosea sana. Kama wewe umefunga viungu vyote 30, alafu leo unataka kwenda kuharibu viungu vyako vyote ili uandikiwe kwamba ulishinda na njaa, ili baadaye ukienda kwa Mwenyezi Mungu uone kana kwamba Mungu anakunyanyasa kwa sababu una ndugu. Kumbe ni mambo ambayo umeyasababisha wewe mwenyewe. Kweli jana tumetoka kutubu, leo tunarudi katika maasi, tunamkosea Mwenyezi Mungu. Alafu huyo unayeongea naye, kama kweli mnapendana, yeye anakupenda na wewe unampenda, kwa nini msifunge ndoa ili ahalalishwe kuwa mke wako? Umemtumia shilingi 50,000, lakini naamini hiyo shilingi 50,000 kama ungeichanga changa ikafika wala ulaki, ukaweka kwenye barua ukapeleka ukoni kwako, wangekuelewa kulingana na hali yako. Kila mmoja anajua kwamba upo wewe kama wewe meni alone, una baba una mama, huna ndugu yeyote. Wangekukabidhi mke kwa huruma. Lakini haya unayoyafanya hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakosea sana ndugu yangu. Mimi natamani vijana wasizini waoe, na laiti kama ningekuwa na uwezo mimi ningekuwa nawatolea vijana 50 mahali ili wao waoe, kwa sababu uzinifu umeshakithiri. Imefikia hatua mvua ikipiga inapiga haswa mpaka mabomoko, jua likipiga basi linapiga haswa mpaka utosi unawaka moto. Kumbe sisi wenyewe tunamuuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kidogo,
Ah, kisu achana nacho shehe.
sio kisu, kisa.
Aha, kisa kiache shehe, utaniambia tena baadaye bana.
Baadaye sasa.
Kanipe baadaye. Ila huyu shehe huyu anachozungumza ni cha kweli man. Yaani vungu 30 vote nimefunga, alafu leo tu eti nije nivuharibu. Ishi kweli nina akili mimi? Hapana, we naheshimu hiki chungu cha
Allah, Allah, Allah.